Macho yetu yamejawa na machozi, ni kweli, mioyo yetu imejawa na simanzi, ni kweli, macho yetu yamejawa na machozi, ni kweli, mioyo yetu imejawa na simanzi. Mshumaa umezimika, nuru imetoweka. Tulipenda tuwe wote, lakini siyo hivyo. Ni kweli tuliwapenda, Mungu kawapenda zaidi. Tunawaombea wadogo zetu, wapendwa wetu, tunawaombea. Siku moja tutakutana tena, tunawaombea. Tunawaombea, pumzikeni kwa amani, tunawapenda, tutaonana tena. Wadogo zetu, wapendwa wetu, Mungu amewapenda zaidi.
Ndugu zangu Watanzania wote, ndugu wazazi, marafiki na jamaa, najua kila mtu amepokea taarifa hii kwa masikitiko na majonzi makubwa. Najua inaumiza kuondokewa na wadogo zetu hawa, watoto wetu ambao tuliwapenda, ndugu zetu ambao tulijivunia kuwa nao. Najua matamanio ya mioyo yetu ni kuona mshumaa ukiwaka. Matamanio yetu ilikuwa ni kuona ndoto zao zikitimia, lakini mapenzi ya Mungu hayana makosa. Ndivyo yalivyo, hakuna namna nyingine.
Macho yetu yamejawa na machozi, ni kweli, mioyo yetu imejawa na simanzi, ni kweli, macho yetu yamejawa na machozi, ni kweli, mioyo yetu imejawa na simanzi.
Najua wadogo zetu wamepumzika kwa amani. Najua ipo siku tutakutana, ipo siku Mwenyezi Mungu atatuwezesha, tutakutana. Hakuna ambaye hatabaki katika dunia hii, wote tutapita.
Tunawaombea wadogo zetu, wapendwa wetu, tunawaombea. Siku moja tutakutana tena, tunawaombea. Tunawaombea, pumzikeni kwa amani, tunawapenda, tutaonana tena.